Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Happy Richard Mgaya.
Ndio.
Natokea jimbo la Dar es Salaam, parokia ya Ubungo Msewe.
Ndio. Na nikupe hongera sana kwa ajili ya tukio hili ambalo tumekuwa tukilifanya la sherehe au mahafali, si ndio? Hongera sana.
Asante sana.
Umejisikiaje baada ya miaka miwili? Hali unayojisikia moyoni ni ipi?
Hali nayojisikia moyoni, najisikia vizuri.
Ndio.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, maana sio jambo rahisi kumaliza miaka miwili kwa kujifunza mambo ya katekesi.
Ndio. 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 Ndio.
Ni jambo ambalo sio rahisi, ni safari ndefu ambayo inahitaji sala na maombi pamoja na kumshirikisha Mungu kwa kila jambo.
Ndio. Na ukizingatia kwamba uko mbali sana na nyumbani, eti? Okay. Na tupende kufahamu ulikuja kujiunga hapa lini? Ilikuwa mwaka gani? Tarehe ngapi?
Hapa nilikuja mwaka
21.
2021 tarehe 4 mwezi wa kwanza.
Ndio. Ndio. Wa kwanza. Okay. Na Ndio.
Ambapo nilifika hapa, hata chuo, mazingira ya chuo nilikuwa sifahamu kiko wapi.
Ndio.
Nilikuja ambapo sielewi chuo hicho ninaweza kukipata wapi, nilifanya kuulizia mpaka nafika chuoni hapa.
Ndio. Niambie siku ya kwanza au ile siku ambapo ulisema sasa mimi naenda kujifunza mambo ya katekesi, manake kusomea ukatekista, ilitokana na kitu gani au ilitokea vipi? Wito ule ulipata vipi yani kwa kifupi?
Kwa kweli, kwa kifupi, wito huu wa ukatekista niliupata kutokana na paroko ambaye alikuwa pale.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa napenda toka mwanzo, nilikuwa nafanya kazi ya sakristia, sikuwa katekista. Baadaye nikaomba kibali cha kwenda kwenye kujifunza katekesi, wakaniambia hapa haitawezekana kwa sababu hamna mtu wa kubaki nafasi yako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikavumilia. Baada ya muda nikapata chance cha kuja kujifunza mambo ya katekesi.
Ndio.
Basi na paroko akaalizia akasema, nakutakia safari njema kwenda kwenye chuo cha katekesi na kukabidhi na kanzu hii, wewe ni mtumishi.
Ndio.
Kwa hiyo nilifurahi nikasema asante kwa baraka zako, naomba mnitafutie chuo niweze kwenda.
Okay.
Ndio akatafuta kwenye mitandao mpaka kufika hapa.
Okay. Kwa hiyo tuseme ni kitu ambacho kilikuwepo ndani yako tokea unakuwa.
Mambo ya kitu cha kuwa katekista kilikuwa ndani toka nikiwa mdogo, darasa la 4 nilikuwa napenda sana kufundisha dini.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa.
Kwa hiyo nikawa bado sijafikia lengo la kuwa mwalimu wa kusema nitaweza kufanikiwa, hapana.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema basi kutokana na hili, ipo siku umri ukisogea kidogo nitaweza kupata kibali cha kuweza kufanyaje kwenda kwenye chuo cha katekesi.
Ndio. Ndio. Okay.
Basi hatimaye nikafikia lengo nilokuwa ninatarajia kwamba nahitaji kuwa mwalimu wa dini.
Ndio. Na hatimaye leo siku imefika, si ndio?
Na hatimaye leo siku imefika ya kuweza kutumwa na kwenda kufanya kazi hiyo.
Ndio. Tumesikia kwenye misa takatifu tumeambiwa kwamba ulikuwa dada mkuu. Vipi, unajisikiaje kutoka ukiwa kiongozi na unaambia nini wale wanaobaki?
Pamoja na kuwa nilikuwa kiongozi, changamoto hazikosekani.
Ndio.
Naona ni Mungu mwenyewe ambapo Roho Mtakatifu aliwavuvia watu akaweza kunichagua kuwa dada mkuu, akaona nafaa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kuwashukuru wale ambao walikuwepo mwaka 2020 na pia na kuwashukuru ambao wanabaki, kwa sababu hawa ambao wanabaki ni kuwaombea.
Ndio, na 20, ndio. Ndio. Ndio.
Nataka kuwaombea kwamba safari hii ya utume ina changamoto, ina mabonde mengi, nahitaji uvumilivu na sio jambo rahisi kuweza kufikia lengo, ila ukienda na Mungu yote yanawezekana, lakini ukienda peke yako hayawezekani.
Ndio. Okay.
Ni jambo la kwanza wamshirikishe Mungu aweze kwenda pamoja nao, asiwaache.
Naam, ndugu mtazamaji, tunamsikia akituambia kwamba Ni jambo ambalo linahitaji uwepo au msaada wa Mwenyezi Mungu, na anaombea wale wanaobaki kwamba waendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika masomo yao, katika majiundo yao, na tuendelee wote kuwaombea kwa sababu wanakuja kufanya kazi katika mazingira yetu, katika jamii yetu. Na labda ni tuweze kuhitimisha, labda wewe tayari umekwisha pangiwa sehemu ya kwenda?
Mi sehemu ya kwenda lazima nirudi kwanza parokiani kwangu ambako paroko alinipa idhini ya kuweza kuja huku kusoma.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Kama atalizia niweze kwenda kufanya utume sehemu nyingine ataweza kuniruhusu, lakini kama atalizia naweza kubaki katika parokia yangu.
Ndio. Na huu ni utaratibu ambao upo kwa makatekista wote hapa kwamba lazima wafike kwanza parokiani kwao wa ripoti, alafu baada ya hapo ndo wataweza kupewa vituo.
Hii ni utaratibu wa makatekista wote.
Ndio.
Lazima akihitimu hapa arudi parokiani na kuweza kukabidhiwa kama ni kigangoni au ni parokiani hivyo.
Ndio. Okay. Labda kupitia Chach Media hapa, labda unawaambia nini wale wasichana, watoto wa kiume ambao wapo nyumbani wangetamani kuwa makatekista, labda pengine wana wito, labda pengine wengine hawana wito, lakini neno gani ambalo ungeweza kuwapa?
Kwa vijana wa kiume, yani napenda kuwashauri kama wana wito wa ukatekista basi wasisite kuja, kwa sababu wengi wanatanguliza mbele kwamba hii ni kazi ya kujitolea ambayo haina malipo, lakini malipo ni makubwa zaidi kuliko haya ya kimwili.
Ndio. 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 Ndio.
Ya kiroho ni makubwa zaidi kuliko ya kimwili.
Okay.
Kwa hiyo na washauri kwamba wasisite, waje waweze kuchukua mafunzo ya katekesi, waweze kutoa huduma ya kichungaji sehemu mbalimbali.
Ndio. Sawa.
Mungu atawainua kwa kupitia hiyo kazi ya utumishi.
Okay. Naam, tulikuwa katika mazungumzo au mahojiano na dada yetu hapa ambaye tumeambiwa kwamba alikuwa dada mkuu wa makatekista, na leo hii ni mahafali ya makatekista hawa, na imefana sana, sherehe imefana sana, na labda tu tuendelee kuwaombea ili Mungu aliyeanzisha ile sauti ya wito ndani yao basi wakaitangaze na kuiendeleza huko wanapokwenda. Kristo Sister, habari ya uzima.
Milele amina. Salama kabisa.
Leo tulikuwepo na mahafali ya makatekista wetu kutoka chuo hiki cha Makalala. Tungependa kufahamu wewe kama mlezi unaitwa nani, unatokea jimbo gani, lakini kwa sasa hapa unafanya shughuli gani?
Mimi naitwa Sister Consolata Elias Kione.
Ndio.
Nipo hapa ni mlezi na mwalimu.
Okay. Na wewe ni mzaliwa wa wapi, labda kutokea jimbo gani?
Ni mzaliwa wa jimbo la Njombe katika parokia ya Ilembula.
Na ni sister kutoka shirika gani?
Natoka shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Iringa.
Ndio. Hawa watu ambao wanahitimu leo makatekista, umewapokea mwaka gani labda, au labda kama ulikuwa ushafika au kabla wamefika kabla, yani walivyofika wewe labda ulikuwepo, ilikuwaje hapo kwamba umewapokea mwaka gani hawa wanaohitimu?
Wanaohitimu wamepokelewa mwaka jana mwezi wa kwanza, lakini mimi sikuwepo.
Ndio.
Wapo waliowapokea, wamewapokea mafadha waliopo hapa shirika la Mtakatifu Don Bosco ambao wamewapokea, wamewalea kwa muda wa miaka miwili wakiwa na sister mwenzangu mmoja ambaye yupo shule akiwa ni Father Kurwa na Father Oswin, na mmoja wetu ametangulia mbele ya haki.
Au kuwepo? Ndio. Miwili. Ndio. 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 Okay. Aha. Na unajisikiaje siku hii ya leo ambapo sasa baada ya malezi yote, majiundo yote ambayo mliwapa, leo hii mnayaona sasa matunda yanaenda kufanya kazi katika parokia mbalimbali, vigango mbalimbali, unajisikiaje?
Tunajisikia furaha sana kwa sababu kanisa linazidi kukua na waamini wanazidi kuokolewa zaidi kwa mafundisho watakayoyapata kutokana na makatekista ambao wamepata elimu ya dini kutoka hapa.
Ndio. Okay. Ndio, ndio. Na unawaambia nini watu ambao labda wako nyumbani wana wito, labda pengine wangependa kufika hapa, ni utaratibu gani upo? Wewe kama mlezi huenda ukawa unafahamu ni mambo gani ambayo yanafuatwa ili kufika katika chuo hiki?
Kufika hapa wanawasiliana na mkurugenzi aliyopo hapa.
Ndio, ndio.
Wakishawasiliana naye atawapa namba hizo za mawasiliano za kuomba kuja Kujiunga na chuo hiki wakiwa na wito wa kumtumikia Mungu katika maisha ya ukatekista.
Okay. Okay. Sawa sawa. Basi sisi tunashukuru sana kwa sababu ya kuwepo nasi hapa, na unawaambia nini watu ambao wako nyumbani pia wana wito wangependa kuwa makatekista? Je, ukatekista ni mgumu au vipi? Unawashauri nini?
Na washauri wasiogope, ukatekista si mgumu.
Ndio, ndio.
Ukatekista ni wito uliotoka kwa Mungu ambao wanapewa nguvu kutoka kwa Mungu mwenyewe anayewaita.
Okay. Sawa sawa. Leo hii tulikuwepo na sister ambaye ni mlezi wa makatekista kutoka chuo cha Makalala. Basi tumshukuru sana na anawaasa watu kwamba ukatekista sio mgumu. Basi sister, tukushukuru sana na tuseme Mungu akubariki sana.
Asante sana.